WOTESAWA ni moja ya mashirika ambayo yanatetea wafanyakazi wa nyumbani. Lengo letu kubwa ikiwa ni kukemea vitendo ambavyo vinaendelea kutokea, vitendo vya ukatili, vitendo vya kiunyama, na hasa sasa tukio hili ambalo limetokea kwa Binti Salome ambaye ni mfanyakazi wa nyumbani, ambacho ni kitendo cha kinyama, kitendo cha kikatili ambacho kimepelekea mpaka kupoteza uhai wake. Tumekuwa tukipokea malalamiko mbalimbali, tumekuwa tukisuluhisha masuluhisho mbalimbali juu ya ukatili kwa wafanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo lengo pia ni kutaka kutoa elimu kwa jamii itambue kwamba unyanyasaji, ukatili na vitendo vyovyote vile ambavyo vya unyonyaji havifai kwa mfanyakazi wa nyumbani, na wajue kwamba wafanyakazi wa nyumbani wanazo sauti, wanazo haki, na kuna watu ambao wako pale kwa ajili ya kutetea maslahi yao. Kwa hiyo watu wasiwatendee tu ukatili wowote ule, wasiwapige, wasiwanyanyase na mpaka mwisho wa siku kusababisha vifo kwa sababu tu wakiona kwamba hakuna watu ambao wanawatetea. Lakini pia lingine ni kwamba watu wajue kwamba huyu mfanyakazi wa nyumbani ni mtu kama alivyo mtu mwingine, na yeye ana haki kama anavyostahili haki mtu mwingine. Kwa hiyo wanastahili kulindwa, wanastahili kupendwa na wanastahili kutofanyiwa vitendo vyovyote vile vya kiubaguzi kwa sababu tu ni wafanyakazi wa nyumbani. Kuna binti mmoja pia Arusha, binti huyo alibakwa, na binti huyo kubakwa kwake kulipelekea mpaka wakamkuta yuko mauti imemkuta akiwa kitandani. Hilo pia ni tukio ambalo lilitugusa sana na lilitokea huko mkoani Arusha, na ambavyo leo hii tena ni tukio la pili kutokea pia kule. Lakini kuna kesi hizo ambazo zinaendelea kutokea za ubakaji, za unyanyasaji, za kutolipwa mshahara. Kwa hiyo ni mengi tu. Kwa mfano kama 2014 mpaka mwaka huu tayari WOTESAWA tumeshapokea mashauri zaidi ya 660 ambao hao watu walikuwa yani ni wafanyakazi ambao aidha ni kutolipwa mishahara au ni kupigwa, ukatili wa kingono. Yani unaweza ukaona kwamba ni namna gani ambavyo wafanyakazi wa nyumbani wanakutana na changamoto mbalimbali, na hizo ni ambazo zimeripotiwa, lakini ambazo hazijaripotiwa ni ngapi? Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba tatizo ni kubwa sana. Tumekuwa tukienda katika mitaa mbalimbali na kutembelea nyumba kwa nyumba kubaini wafanyakazi wa nyumbani, na baada ya kuwabaini tumekuwa tukiitisha mikutano na kuwaelimisha kwamba haki zao ni hizi, wajibu wao ni huu, wanapokutana na ukatili wowote waende wapi ili wasikae kimya na mwisho wa siku wakaja kuathirika zaidi.